Huzuni ilitanda katika kijiji cha Miruka, kaunti ya Nyamira, wakati mmoja wa waathiriwa mauaji ya Kitengela, Micah George, alipokuwa akizikwa. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anatuarifu zaidi kuhusu kilio cha familia ya mwenda zake ambayo inasema serikali imewatenga kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha mwanao, wakisema kwamba uchunguzi huo unafanywa polepole.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Miruka, Mugirango Magharibi, kaunti ya Nyamira, wakati mwili wake Micah George ulipowasili kijijini baada ya mwenda zake kuuawa kinyama pamoja na vijana wenzake watatu eneo la Kitengela kwa tuhuma za wizi wa mifugo. Familia ya mwenda zake ikilalamikia jinsi uchunguzi unavyojikokota.
There were like 50 of them. These people need to be arrested and justice has to be served. It's so painful. Umetoka nyumbani, umeenda, una find out your younger brother has been killed.
Kitu inatuuma sana, Mr. President, Mr. Matiang'i. Hawa ni watoto wadogo ambao wewe unakaa kama baba yao. Watoto kutoka kwenu. Umechukua hatua gani?
Mmoja baada ya mwingine waliozungumza waliendelea kulaumu mauaji hayo yaliyokosolewa pakubwa na wengi, wakisisitiza hawatapumzika hadi haki ipatikane.
Just because wewe una hii nywele refu ama hujachora ngozi, wewe si mtu mbaya.
This is our country, Mr. President. We are the ones that put you there. We want justice for our little ones. We want you to take this matter serious.
Hakuna chochote tunaambiwa kutoka kwa serikali. Hata hatujaona hata mtu wa serikali tukishika brother yetu hapa, at least hata aongee. Wale walimuua wameenda hivyo.
Marehemu ambaye alikuwa yatima amewaacha watoto wawili wachanga.
Kwa hiyo wale walitenda ndio walifaulu, wakayatenda, wakasema wao ni masujaa, lakini Mwenyezi Mungu halali.
Micah anapolazwa mahali hapa hii leo, familia yake inasema kwamba ipo haja serikali kufanya juu chini ili haki itendeke kwa familia, kwani huenda kuna wale ambao walikuwa na njama ya kuhakikisha kwamba wanne hao wameuawa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Miruka, kaunti ya Nyamira.